Thank you for trusting us to inform you tonight. I'm Ashley Mazuri. Our sign language interpreter is Maresha Witi. We begin with some sad news from Western Kenya, where 6 people died after 4 vehicles were involved in a grisly road accident at Kaburengu Bridge on Webuye-Eldoret Highway. According to eyewitnesses, brakes of a tipper failed before it rammed a saloon car and other vehicles before it caught fire. Survivors were rushed to Webuye Referral Hospital. Leaders who visited the scene, led by Lugari Member of Parliament Ayub Savula, condoled with the families while cautioning drivers to be cautious while approaching the Kaburengu black spot.
Mimi nimeonekana hii ajali vile imefanyikana, nilikuwa hapo kwa daraja hapo chini. Hiyo tiba ilikuja ikagonga hiyo pickup. Na vile iligonga hiyo pickup nikaona kama imeirusa mtoni. Sasa harakati ile nilikuwa nikikimbia, ndio dereva akaniambia tafadhali nisaidie, nikaanza kumuokoa. Na sikuwa nimejua tena hii tiba imegonga blue box mbele yake. Niliona sasa inakuja kusimamia kwa hii tiba nyingine. Harakati hiyo ndio tukagundua kwamba kuna blue box imegongwa na abiria watu walikuwa ndani, wamama, watoto na wazee.
Si ombi letu tu kwa serikali watusaidie sana. Hii area hii imekuwa mbaya sana. Sasa watusaidie wapanue barabara, sababu watu wetu hawezi ungua kiwango cha kutokutambulika jinsi wameungua hivi.
Accident karibu nne imefanyika kwa safari moja, ambapo pia watu wamechomeka kwa hiyo Probox, kwa sababu hata saa haijulikani watu wangapi wenye wako ndani na wameungua kutotambulikana.
Quite unfortunate. May their soul rest in peace.